Nitambulishe nioe, mimi nakuzalia hata watoto 7.
Hamnaga huo utaratibu.
Aka.
Pata mtoto kwanza ndo nikupeleke kwa sababu naweza nikakupeleka kule ukaja tena ukarudi huku ukapata mwanaume mwingine, nitakuwa napeleka mchumba kila siku.
We ukinikimbia je?
Vipi? Chumba hapo? Wewe una kichani sasa, najificha sehemu ambayo ninalipa kodi mimi. Yaani mimi nitafute hela kwa shida eti nalipia
Nisikilize basi.
huo utaratibu wa
Naenda kuongea naye sasa hivi. Afu na baby, subiri basi.
hiyo sawa, ni kama unaongea naye yeye la. Yaani eti mtu unalipa unatafuta hela kwa tabu, unalipa chumba afu ndo unaongea.
Mbona unachelewa kufungua? Nini?
Mchumba wangu yupo ndani.
Jamani, mchumba wako yuko ndani, mimi nani sasa?
Mchumba wangu yupo ndani anakuja.
Hebu acha ujinga bwana.
Dula, usinifanyie hivyo.
Mbona sikuelewi mchumba wako mwingine ni nani? Mchumba wako si mimi.
Mchumba wangu yupo ndani, nielewe.
Kwa hiyo unatakaje?
Nielewe tu, nenda afu tutaongea.
Wewe una matatizo ya akili, si ndio? Yaani vitu nanunua mwenyewe ndani ni viache. Kwa hiyo yaani nakimbia vitu vyangu, si ndio? Hebu nitolee ujinga twende ndani.
Changanya.
Wewe unafanya nini hapa?
Nikuulize wewe umeingiaje humu?
Hivi unakalia kitanda hicho unajua bei yake wewe?
Nikuulize wewe unaingia humu ndani unajua anayelipa kodi? Unamjuana hata na mwenye nyumba wewe?
Bro, ninapokuambia sawa. Kila unachokiona humu ndani, kila unachokiona humu ndani nimenunua mimi kwa hela yangu mimi.
Sasa vitu vyako ndio vipo kwenye nyumba yangu mimi. Hata tuseme tulipoti polisi sasa hivi nani ana makosa? Wewe unawekaje vitu kwenye nyumba ya mtu?
Ha? Wewe, ina maana mimi nanunua viatu, unagawa, unampa huyu. Si viatu vyangu vile. Hebu vua viatu hivyo.
Wewe ile shati unajua na nani? Wewe unaniambia mimi mdogo wako sijui anapendaga mashati ya hivyo, kumbe unampa boya wako.
My lord, I wonder.
Ni lake. Ni lake. Nivue shati langu. Mwanangu, nisikilize mzee. Sawa. Kila unachokiona humu ndani ni cha kwangu. Sasa naomba fanya kitu kimoja. Sawa? Tusitaki kufikishana mbali. Umenielewa sijui? Fanya mpango ondoka humu.
Sasa niondoke, wewe ndio unatakiwa uchague kimoja. Kama vipi mnilipe kodi yangu mimi nitimke, au wewe tukupe hela ya hivi vitu vyako utimke.
I wonder.
Anyway, lipa. Lipa vitu. Mimi kitanda kwa siku nilikuwa nakodisha laki kitanda. Utapiga hesabu mmekaa miezi mingapi na nini toka kifike.
Sasa wewe kama unatoa mahesabu hayo tukomoane, tutaenda hata kuripoti polisi, alafu useme wewe vitu vyako unawekaje kwenye chumba cha mtu? Yaani unanuaje vitu unakuja kuviweka kwenye chumba cha mtu? Alafu ndo utajua nani anakosa. Mimi nahangaika huko nalipa kodi, wewe kumbe unaenda unachukua vitu unaweka. Ina maana ni mali yangu hii.
Lakini hivi kweli nanunua kila kitu? Kila kitu wanawake mpewe nini? Kila kitu humu ndani nanunua. Kumbe una mtu mwingine rafiki yangu. Huyu kafuata nini hapa?
Lakini Dula, mimi nilikwambia kabisa.
Uliniambia nini sasa?
Nilikwambia na mtu wangu, wewe ukaning'ang'ania.
Sasa wewe kama unajua una mtu, unamruhusuje mtu anaingia ndani? Unajua una mtu wako, unaruhusuje mtu anaingia tena kuna mtu ndani?
Chadi, lakini hata wewe nilikwambia.
Uniambia nini?
Nilikwambia na mtu wangu, wewe umening'ang'ania hivyo hivyo.
Jamani wanawake hawaeleweki. Sasa jamani, hebu tuchane basi. Yaani ueleweki, wanawake hawaeleweki. Wewe tuchane sasa. Huyu unamwambia hayo hayo, mimi unaniambia hayo hayo. Tuambie sisi kati ya huyu na mimi, huyo mtu wako ni nani? Tujue.
Nyie wote sio watu wangu. Mimi na mtu wangu yuko Dubai anafanya kazi.
Nachoka baba yenu Clemence Mwandambo.
Kwa hiyo tunafanyaje nyumba yangu?